Yes, ndio maana nataka namuonyesha karibu.
Get now you see those strings over the ends coming up. Like that, like French. What are they used for? So that
E bana, mwanetu Juma Jux kwa namna moja au nyingine ni kama ameshajipata. Ukijaribu kufuatilia katika video ya Ololufemi mwanamke wake, basi yupo katika video hiyo, lakini pia nyumbani kwa kina mwanamke huyo ambaye ni huko Lagos, Nigeria, basi kwa namna moja au nyingine mamake mzazi amempa zawadi Juma Jux na kumzawadia na kumwambia kwamba you are the part of the family now. Kwa kifupi ni kwamba ni moja kati ya zawadi ambayo pia Juma Jux aliitumia katika video yake ambayo ameitoa muda sio mrefu sana, ni takriban siku 3, na video inazidi kutrend katika mtandao wa YouTube. Ukifuatilia katika mtandao huo basi wa YouTube utakuja kugundua basi ngoma hiyo basi inakimbilia milioni 3 kasoro kwa hivi sasa tangu iweze basi kutoka. Jux anazidi basi kumshukuru mamake mzazi wa mwanamke huyo ambaye ni mama mkwe wake kutoka huko nchini Nigeria, na ngoma kwa kifupi inazidi kutrend kupitia mwanamke huyu. Yani kama ni biashara basi Jux anajua kutarget wapi pa kugusa na wapi pa kuacha. Kwa kifupi, kwa sasa hivi Nigeria Juma Jux anaheshimika kwa nafasi yake, kwa sababu alichokiimba basi wa Nigeria wanakielewa, kwa sababu Ololufemi ni kule Nigeria wanamaanisha kwamba ni mpenzi wake, yani mpenzi wangu, yani Ololufemi ni mpenzi wangu wa karibu. Kwa maana moja au nyingine, Juma Jux basi anazidi kuwafanya wa Nigeria wazidi kuufuatilia mziki wa Tanzania, hususan katika kipindi hichi ambacho ametoa ngoma hii. Namna moja au nyingine, Juma Jux anapofanya ngoma na Diamond Platnumz inazidi kumpa nafasi kubwa zaidi, kwa sababu ngoma hiyo inapasua miamba siku hadi siku. Itambulike kwamba ngoma ya Enjoy ambayo ina mwaka mmoja tu tangu iweze kutoka, imetoka mwaka jana na hivi sasa basi ina streams milioni 100 katika mtandao wa YouTube. Yani ni mafanikio makubwa kwa mfanyabiashara huyu wa muziki. Basi bana, mimi sitakuwa na la ziada kwa muda huu. Ni Harmonize News, bye bye for now.